Mtazamaji wa M24 Online Media, tunafahamu timu ya Yanga na Simba zimefanikiwa kuvuka hatua ya awali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga itakutana na Al Hilali ya Sudani. Tumekuandalia makala maalum inayohusu kocha wa Yanga na Al Hilali, tukianza na upande wa kocha wa Yanga. Kwa majina kamili anaitwa Nasreddine Mohamed Nabi, amezaliwa mwaka 1966 nchini Tunisia. Amewahi kufundisha timu ya DC Motema Pembe na AC Leopards zote za nchini Kongo. Lakini pia aliwahi kuwa kocha na mkurugenzi wa akademi ya klabu kubwa nchini Ubelgiji. Nabi amewahi kuwa bingwa wa ligi katika nchi nne tofauti akiwa na AC Leopards ya Congo Brazzaville, DC Motema Pembe ya Congo DRC, la Al Hilal Omdurman ya Sudani. Alivyojiunga na Yanga ya Tanzania amefanikiwa kutwaa ubingwa bila kufungwa msimu wa mwaka 2021 hadi 2022 pamoja na kombe la FA na makombe mengine mawili ya ngao ya jamii. Nabi ana leseni ya daraja la juu kabisa la UEFA huku akiwa na rekodi nzuri ya kuzivusha timu kuingia hatua za mtoano katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho Afrika. Mashabiki wa Yanga na wapenzi wa michezo hapa nchini wanasubiri pale atakapokutana na Florent Ibenge anayekinoa kikosi cha Al Hilali ya Sudani, huku Ibenge akiwa na historia nzuri kwenye mashindano hayo ya Afrika msimu uliopita akiongoza kikosi cha RS Berkane kutwaa ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Mtazamaji wa M24 Online Media, tukitazama historia ya Jean Florent Ibenge, alizaliwa tarehe 4 Disemba mwaka 1961 kule Leopoldville, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naweza kusema kwamba Ibenge ni miongoni mwa Waafrika wachache waliosomea ukocha na kufundisha nje ya bara la Afrika. Ibenge alipata bahati ya kufundisha klabu kubwa nchini China ya Shanghai Shenhua na alidumu klabuni hapo kwa nusu msimu. Mwaka 2014 akajiunga na klabu ya AS Vita ya nchini kwao Kongo. Pia mwaka huo huo taifa la Kongo likamwamini na kumpatia mkataba mfupi wa kuinoa timu ya taifa ya nchi hiyo akiwa na mkataba pacha na ule wa AS Vita. Ibenge aliongoza kikosi cha timu ya Kongo katika michuano ya CHAN iliyofanyika nchini Rwanda mwaka 2016 na kutoa taji hilo. Katika michuano hiyo Kongo ilitawala kwenye kila tuzo kama vile goalkeeper bora alichukua Ley Matampi, mchezaji bora, mfungaji bora wa mashindano hayo alikuwa ni Elia Meshak, huku timu bora ikiwa ni timu ya Kongo. Ibenge alipeperusha vyema bendera ya taifa lake mwaka 2017. Alianza kutangaza kuacha kuifundisha timu ya taifa ya Kongo, ambapo Wakongo wengi wakamuomba na kumshauri aendelee, na ilipofika mwezi Agosti 2019 alijiuzuru kuifundisha timu ya taifa na kubaki akifundisha timu ya AS Vita. Akiwa na AS Vita ametoa mataji mawili ya ligi kuu ya nchini Kongo msimu wa mwaka 2014 hadi 15 na msimu wa mwaka 2017 hadi 18. Pia AS Vita imecheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika mara sita mfululizo. Lakini tarehe 27 ya mwezi wa tano mwaka 2020 kupitia mtandao wa World Ranks, Ibenge alitangazwa kama kocha namba 214 kwa ubora duniani kutokana na performance yake kwa miaka nane ya kuanzia mwaka 2012 mpaka 2020. Ibenge ana falsafa nzuri za soka, analijua vyema soka la Afrika, ni mzoefu kwenye michuano ya kimataifa. Huyo ndio Ibenge wa Al Hilali ambaye atakabiliana na Yanga inayoongozwa na Nasreddine Nabi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hatua ya kwanza ya michuano hiyo. Mtazamaji wa M24 Online Media, tunaendelea kukuomba pia uendelee kutazama makala, lakini pia na vipindi mbalimbali ambavyo tunavirusha kupitia chaneli hii ya M24 Online Media. Au usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.